Maana ya ghazwa? Ghazwa ni vita ambayo mtume mwenyewe ameshiriki, ndio inaitwa ghazwa. Na saria ni vita ambayo mtume hakushiriki, amemtuma moja ya masahaba akamwambia ongoza kikosi hicho. Sasa kwa nini vita hii ilitokea? Mtume wakati anaishi Maka amepata upinzani mkubwa sana dhidi ya makafiri wa Kikuraishi. Wamemtukana, wamemnyanyasa, wamemsingizia mambo. Tumesoma aya hapa, mchawi, mwanga, kohani, mashairi. Na leo ndio mpaka leo baadhi ya watu wanaamini kwamba Waislamu wanaabudu majini. Mpaka ndani ya nchi wako makafiri ndani ya Bongo Flava. Ndani ya Bongo Flava kuna makafiri wanaamini kwamba Waislamu wanaabudu majini. Na Qur'ani iko wazi, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Hiyo aya ipo haipo? Qur'ani yenyewe inasema wazi. Allah anasema nimewaumba majini, sikuwaumba majini na watu. Lengo lake ni illa liya'budun, waniabudu mimi Mungu wa kweli. Sasa majini hawaabudiwi. Na Mtume anasema waljinnu wal insu yamutun, majini na wanadamu wanakufa. Majini wanakufa na wanadamu wanakufa. Majini wana makaburi yao na wanadamu wana makaburi yao. Inawezekana majini wenyewe wanazikwa kwenye makaburi ya wanadamu, lakini mtu anaweza kauliza, shekhe, hivi majini wanazikwa wapi makaburi yao? Wewe sema jini yeye nifuate unipeleke kwenye makaburi yenu, alafu akupeleke kwenye makaburi ya majini, kitakachokuta huko sijui. Lakini Mtume ameshasema majini na wao wanakufa, wanazikwa na wapi sijui, lakini wewe muombe tu akupeleke. Kikubwa tu ni kwamba majini hatuwaoni, wao wanatuona. Wanakula, wanakunywa, wanatembea, na wanawao wanazaliana, wanaoana na wanafanya biashara zao. Wapo majini makafiri, wapo majini Waislamu, na wana shughuli zao kama kawaida. Na hapa ndani wako tumeswali nao salatu dhuhur humu ndani. Kuna wengine wameondoka kwenye mishemishe zao, kuna wengine wamebaki humu wanasikiliza darasa, wengine wanasoma Qur'an. Wapo majini, wanawake na wanaume. Hapo barabarani ndio usiseme, tunakutana nao wengi sana. Na wao jambo lingine ni kwamba wana umri mkubwa kuliko sisi. Jini ambaye ana umri mdogo, wanasema miaka 45, ana umri wa miaka 150. Huyo ndio bado kama ni binti, bado binti anaweza kaolewa. Miaka 150. Sisi 150 ushakuwa scraper nyanga nyanga. Lakini majini bado mbichi. Ukimwangalia sema ah, mashaallah. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufundisha sisi kupitia Qur'an. Sasa Badri ni mji uko wapi? Ndani ya Saudia. Kutoka Badri, chukua hiyo, kutoka Badri, kutoka Madina kwenda Badri kilomita 155. Nazungumza sehemu ambazo nimefika, afu mimi mtoto wa Madina siku zote huwa najifakhiri namna hiyo. Nimekaa Madina miaka 4, alafu tumetembezwa na walimu miaka ile mwezi mzima kabla ya kuingia darasani. Sijui siku hizi kama wanawapeleka, sijui, Allahu a'lam. Kutoka Madina mpaka Badri kilomita 155. Kutoka Maka kwenda Badri kilomita 310. Kutoka Madina kwenda Tabuk, sio Tabuk, kwenda Tabuk kilomita 736 au 86. Kutoka Maka kwenda Taif kilomita 99. Maka Madina kilomita 440. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata habari baada ya kuhamia Madina kwamba Abu Sufyan amekwenda Sham kwenda kuchukua mzigo biashara, kwa sababu Sham ilikuwa ni kama Dubai na China kwa wakati ule. Kwa hiyo watu wa Sham walikuwa wanakuja Maka na watu wa Maka walikuwa wanakwenda Sham. Ukienda Arafa karibu na msikiti wa Namira kuna sehemu imeandikwa Suqul Arab.
Suqul Arab. Ile sehemu ilikuwa ndipo wanapokutana wafanyabiashara wa kutoka Maka mjini na kutoka miji jirani na Hijazi. Wakati ule wanafanyiana biashara pale, muamala pale. Waliokuwa wanaingia Maka mjini wanaingia, na waliokuwa wanatoka wanakuja, wengine walikuwa wanakwenda Madina. Wakati huo Madina ilikuwa inaitwa Yathrib. Sasa huyu Abu Sufyan ana mambo aliyafanya dhidi ya Uislamu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akapata habari kwamba Abu Sufyan yupo njiani anarudi kutoka Sham. Akawapanga masahaba, akamwambia jamani, Abu Sufyan anakuja, lazima twende tukapambane naye. Ilikuwa ndani ya Ramadhani. Waislamu wakaondoka Madina asubuhi Ijumaa tarehe 17 mwaka wa pili, sawa na mwaka 624 tarehe 13 mwezi Machi. Mtume akaondoka na masahaba kwa ajili ya mapambano, masahaba 314. Kule Makureishi wakapata habari, wakaandaa Makureishi 1000. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amekwenda Badr, nadhani kilomita 155 kwa kutembea kwa wanyama. Unajua ni siku ngapi? Ni masaa mangapi? Kwa hiyo wakaondoka pale wakitumia wanyama. Masahaba wakamwambia, ya Rasulullah, sisi kama sisi bora tufe sisi, lakini Uislamu ubakie. Wakaondoka, wamekwenda mpaka eneo la Badri. Walipofika eneo la Badri, Mtume akapiga kambi sehemu, akaweka arish, kichanja. Ile sehemu Mtume alipoweka kichanja ile ndiyo sehemu hivi sasa, ndugu zangu, kuna msikiti unaitwa Masjid Arish. Masjid Arish. Sasa ukifika pale katika Masjid Arish, ukifika katika Masjid Arish, angalia ule msikiti uweke mgongoni kwako. Kwa mfano mlango hapa mbele wa Qiblatain, elekea upande ule barabarani, alafu msikiti unakuwa mlango mkubwa unakuwa mgongoni kwako. Ukifika pale, angalia kwa mbele kama mita karibuni 300 au 400, kuna mlima mkubwa unaitwa Jabalul Malaika, mlima wa malaika. Ndipo malaika walipokuja kutokea kule kuja kuwasaidia Waislamu kwa ajili ya kupambana. Jabalul Malaika unaitwa Jabalul Malaika, na una athari ule mlima kama ya una athari kama athari ya njano njano hivi, rangi yake kama hii, ule udongo wake laini sana. Na bahati nzuri sasa serikali ya Saudia jazahallahu khairan, wameona kwamba watu wanakuwa Waislamu wana hamu na historia yao, basi wameweka taa za sola, wameweka taa za sola zinawaka kule inapofika usiku, kwa sababu watu wanakwenda Badri mpaka usiku, watu wanakwenda Badri mpaka usiku. Waislamu wenzangu, Waislamu wenzangu wa Tanzania, twendeni Umra, twendeni Madina tukafanye historia, twendeni kwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, twendeni jamani. Panga tu safari yako, Maka siku 5, Madina siku 5. Tafuta taasisi yote ama agent yote, unapanga utakwenda Badri, sawa. Na kama ukitaka kukaa Badri, unafanya mpango kwa maagenti, kuna hoteli zipo pale, unaweza kukaa Badri siku 2 siku 3, alafu utarudi Madina mjini. Sasa walipofika pale Badri, Mtume aliposimama pale kikajengwa kichanja. Kilipojengwa kichanja pale, Mtume akalitazama jeshi la Makureishi wako 1000 na Waislamu wako 314. Unapigana vipi na watu? Vita ni kali sana. Sasa Waislamu wakaona juu ya mlima unautaja Jabal Malaika kuna watu wanateremka, Waarabu weupe, wamevaa kanzu nyeupe na vilemba vyeupe na wana mapanga. Wale Makureishi walijua kwamba wale ni masahaba, ndio Waislamu wenyewe wale, na wakajua mtume yumo mle ndani. Kumbe mtume yupo huko. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukirejea katika Sahihi Muslim, Hadithi anasimulia Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, asema lamma kana yawm Badr, ilipokuwa siku ya vita ya Badr, nadhara Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume aliwatazama washirikina, wa hum alfun, walikuwa 1000, wa ashabuhu, na masahaba wake Mtume 319 rajulan, walikuwa masahaba 314. 1314. Wewe unadhani hiyo mechi inakuwaje? Sasa Mtume akaona hii hali ni ngumu sana, inabidi kumuomba Mwenyezi Mungu. Fastaqbala nabiyullah sallallahu alayhi wasallam alqiblata, Mtume Mwenyezi Mungu akaelekea qibla. Akaelekea qibla, alikuwa haswali. Tunapata fundisho gani hapo Waislamu wenzangu? Moja katika adabu unapotaka kuomba dua, elekea qibla. Kama una yako mazito, elekea qibla. Akaelekea qibla. Alipoelekea qibla, thumma madda yadayhi, kisha akanyoosha mikono yake. Fajaala yahtifu bi rabbi, akawa anambembeleza Mola wake, akanyoosha mikono namna hii. Kwa hiyo kunyoosha mikono ni alama ya kujidhalilisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fajaala yahtifu bi rabbi, akawa anambembeleza Mola wake. Lakini sisi siku hizi mtu anaomba dua, unakuta akaweka mikono hapo chini. Ndugu zangu, weka mikono hapa. Lakini rabbana atina fid dunya hasanatan, amin, wa fil akhirati amin, qina adhaban nar. Mwingine kaweka mikono hapa. Mtume mwenyewe alinyanyua baada ya mambo kumzidia. Kwa hiyo unapozidiwa, una jambo lako unataka kuomba, nyanyua mikono. Usiwe na tabu mtu akakwambia hiyo haijathibiti, mwambie haijathibiti kwenu wewe na wao chao wako, lakini mimi kwangu imethibiti. Hadithi katika Sahih Muslim, Mtume alinyanyua mikono, Umar anasimulia, akanyanyua mikono, akaomba dua hii: Allahumma, ewe Allah, anjiz li ma wa'adtani, Allah nitekelezee lile uliloniahidi. Allahumma, ewe Allah, ati ma wa'adtani, nipe ulioniahidi. Allahumma, ewe Allah, intuhlik hadhihi al'isabata, kama utaliangamiza hili kundi au masahaba 10, 314 wakiuawa, kama watakufa hawa min ahli alislam, miongoni mwa Waislamu, la tu'badu fil ard, ya Rabbi, hutoabudiwa. Hili ndio timu yenyewe, watu 314 wameuwakilisha umma wa Kiislamu leo duniani. Mimi na wewe tumefanya nini leo? Wamepoteza maisha yao kwa ajili ya mimi na wewe. Lakini mimi leo najiona ni sahaba. Mtu motoni huyo, usimsikie huyo. Usiswali naye huyo. Usiswali katika huo msikiti, wote wamepotea hao. Au usiswali katika msikiti huo, au sijui masufi, sijui makurafi, sijui mahizbi. Yani ubwege wa hali ya juu. Yani mtu anajiona yeye ni bora kuliko wengine. Balil insanu ala nafsihi basira, suratul Qiyama. Balil insanu ala nafsihi basira. Imam Qurtubi rahimahullah katika tafsiri yake Al-Jami'u li Ahkam al-Quran alipoitafsiri hii balil insanu ala nafsihi basira, kwamba mwanadamu anajitambua mwenyewe, akasema qala al-Hasanu basirun bi'uyubi ghairihi jahilun bi'uyubi nafsihi. Yeye ana kawaida kwamba huyu kapotea, huyu usiswali nyuma yake, huyu imamu nikikuta anaswalisha huyu, swali jamaa, taswali kivyangu vyangu, huu msikiti huu siwezi kuswali katika msikiti huu, wanapiga piga kelele tu msikitini, siwezi kuswali katika msikiti huu. Haya, kaswali ndani ya pipa, kaswali ndani ya pipa. Sasa hiyo ndio kawaida. Sasa Umar anasema, Mtume anasema fama zala yahtifu bi rabbi, akaendelea kumpembeleza Mola wake, mada yadai, hali ya kuwa amenyoosha mikono yake, mustaqbila alqibla, hali ya kuwa Mtume ameelekea qibla, hatta saqata ridauhu an mankibaihi, mpaka kile kishada chake. Kuna baadhi ya mashehe wenzetu huwa wanakuwa na kishada wanateka, sawa, mwingine anatembea na viwili, kimoja anacho hapa, kingine hapa, na kuna mwingine anacho hapa mkononi. Usimgombeze, hayakuhusu, shughulika na yako. Usishughulike na kishada, shughulika na umma umeoza. Umma umeoza. Unashughulika na mtu ambaye amevaa kilemba, unashughulika na mtu ambaye anatembea na tasbihi, unashughulika na mtu ambaye analeta nyirani kwa sauti msikitini.
Shughulika na umma umeoza. Vijana wamekuwa maskanka. Vijana wanapiga maskanka siku hizi. Skanka imekuwa hatari, aka bangi. Ukienda Kenya kule kwa ndugu zangu Mombasa, Mogoka, hapa kuna mtaa mmoja unaitwa Biashara, mtaa Biashara au Leso. Kuna Mogoka, mirungi ilikuwa inauzwa, yani kiza, mirungi inaitwa kiza. Sasa nilipata kuuliza, maana ilikuwa karibu na Masjid Hidayah, Masjid Hanafi pale, na jirani na mwalimu wangu Sheikh Yasin bin Ibrahim, kwamba kuna duka la vitabu pale. Sasa unajua wakati mwingine mtu wa dawa, unapokuwa ni mtu wa dawa, katika moja ya kozi tulizojifunza katika dawa, katika moja ya kozi tulizojifunza katika dawa, sijui siku hizi kama wanafundishwa daia, unatakiwa uwe ni mtu ambaye unaweza ukachanganyika na watu pahala ambapo hawakujui wewe ni nani, ili utakapokuwa unazungumza unakemea munkar, unakemea kitu ambacho unakijua. Sasa nauliza hii kiza nini? Anasema hii mkipiga moja tu hapa mpaka pale Mwembe Tayari upaoni, unaona kiza tu. Kiza inaitwa mogoka. Na hapa Tanzania, Dar es Salaam, ipo mirungi. Vijana mnakula mirungi wa Kitanzania. Mirungi ni haramu, inaua figo. Mirungi ni ulevi, acheni, ni sumu. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam ameomba dua hiyo hata sakata ridao, mpaka kile kishati chake kikamdondoka an mankibai, kutoka mabegani. Umar anasema faatahu Abu Bakar, Abu Bakar akamfuata Mtume wakati ananyosha mikono, fa akhadha ridaahu, Abu Bakar akachukua kile kishati cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa alqahu ala mankibai, akakirudisha mabegani kwake Mtume. Faltazamahu au thumma altazamahu min warai, kisha akamng'ang'ania hivi Mtume, yani akawa amemshika Mtume sallallahu alaihi wasallam namna hii. Waqala, akamwambia ya nabii Allah, ewe Mtume wa Allah, ya nabii Allah, ewe Mtume wa Allah. Angalia heshima hapa, tunajifunza nini? Kwa mfano Sheikh hapa, Sheikh Shomari ni mkweo, ni sheikh na ni imam. Kuna jambo ambalo labda unataka huwezi kusema si amekuolewa, bamkwe, sema shekhe, sio kusema bamkwe, bamkwe subiri nyumbani, sawa. Akamwambia ya nabii Allah, Abu Bakar, ewe mtume wa Allah, kafaka munashadatuka rabbaka, inatosha wewe kumbembeleza Mola wako, ameshakusikia. Fa innahu, hakika Allah, fa innahu wadhamiru yaudu ila aqrab almadhkur wa huwa kafaka munashadatuka rabbuk sayanjizu laka ma wa'adak, atakutekelezea yale aliyokuahidi. Fa anzala Allahu azza wa jalla, ikateremka aya pale pale Badr. Hii aya ilishuka pale Badr, ikashuka hii aya, idh tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin minal malaikati murdifin, kumbukeni mlipomuomba msaada Mola wenu, fastajaba lakum, naye akakuitikieni huo msaada mliomuomba. Akaambia anni, hakika mimi Mungu wenu mnayepigana kwa ajili ya Uislamu, mumiddukum, nitakusaidieni, bi alfin minal malaika, nitakuleteni jeshi la malaika 1000, murdifin mutatabi'in, kama qala almufassirin. Amaddahu Allahu bil malaika, Allah akampa msaada. Wanasema ulama usira rahimahumullah, wanasema Jibril alikuja na kikosi cha malaika 500, Israfil akaja na kikosi cha malaika 500. Sasa angalia hiyo timu unaipangua vipi? Wamekuja jamaa weupe, Waarabu weupe, wamevaa kanzu nyeupe, wamevaa vilemba vyeupe na panga zao. Baadhi ya masahaba wanasimulia walikuwa wanaona baadhi ya Makureishi vichwa vinadondoka chini, damu inatoka, lakini hawamuoni anayewakata. Na hapo ndipo Abu Jahli naye akauawa, akatafutwa na vijana wawili wa baba mmoja, Abnau Afra, wakaenda kwa Abdurrahman bin Auf, akamwambia tuambie huyu jamaa ni nani? Abu Jahli yuko wapi? Akamwambia kwani nyinyi ni nani? Akamwambia sisi Tuko na Rasulullah. Ambia yule pale jamaa yenu, wakamfuata, wakamtia mapanga, piga visu, piga visu, akadondoka chini. Wao wakadhani kafa, wakamwacha. Abdullah bin Mas'ud alikuwa anauliza, namtaka yule alikuwa akimkera Rasulullah Maka, namtaka. Wakamwambia yule pale, akamkuta ndio anapulizia pulizia pumzi ya mwisho, akapanda fasaida ala sadri, akapanda juu ya kifua cha Abu Jahal, akampiga mapanga mpaka akampotezea kumpeleka akhera. Abu Jahali akawa ameuawa pale. Sasa baada ya kuuawa Abu Jahali alizikwa wapi? Ama alifukiwa wapi? Hapa.